Seriously, ushirikiano huu umekuwa ni mzuri sana sana, na nyinyi mtaingia kwenye historia labda ya ofisi yangu, wengine wanaweza wasione, lakini kwenye ofisi yangu ni bunge ambalo limeitendea haki ofisi yangu. Mtaingia kwenye historia hiyo. Tunajivunia sana haya mahusiano, tunajivunia sana na ameleta mafanikio makubwa kama nilivyokuwa nimeongea kwenye hotuba yangu.
Waheshimiwa wabunge wenzangu, tunakabiliwa na jukumu kubwa la kuimarisha utawala bora kupitia usimamizi wa fedha za umma. Mafunzo haya yanatupa fursa ya kuboresha uelewa wa masuala haya na kuendelea kuwa mabalozi wa uwajibikaji kwa maslahi ya taifa. Napenda kusisitiza umuhimu wa kujadili ripoti za CAG kwa kina na kutoa mapendekezo yenye tija yatakayoiwezesha Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kutimiza majukumu yake kwa ufanisi. Sasa, pamoja na yote niliyosema, nitumie fursa hii pia kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kila mmoja wenu aliyeshiriki katika maandalizi ya jambo hili. Na ni kwa sababu jambo hili limetoa fursa ya kusikia pia mazuri yanayofanywa na ofisi hii ya CAG hapa nchini, lakini pia na nje ya nchi, namna inavyotuwakilisha vizuri. Lakini pia imetoa nafasi ya hata mimi kuja kuzungumza na ninyi. Kwa hiyo tunakushukuru sana CAG na ofisi yako kwa kuandaa mafunzo haya. Sisi kama bunge tunakupongeza, lakini pia tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa. Na tunaamini haya yataendelea. Ila naamini pia mafunzo haya tutaendelea kujenga taifa lenye uwazi, uwajibikaji na maendeleo endelevu. Napenda kuwasihi waheshimiwa wabunge kwamba mafunzo haya tushiriki kikamilifu.
Kila mmoja akitekeleza wajibu wake, akiwa na nia ya dhati ya kutekeleza wajibu wake kwa ufanisi, CAG akifanya ya kwake, bunge sisi tukifanya kwetu na serikali ikifanya ya kwake, hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Kwa kila mmoja atekeleze wajibu wake wakati wake efficiently.
Nishukuru sana kwa mafunzo haya. Mafunzo haya ni mazuri, ni mafunzo ambayo tunayahitaji sio tu tukiwa kwenye bunge, hata tukiwa nje ya bunge kama alivyosema CAG. Jambo la pili, niwashukuru sana CAG na timu yake kwa kuwa wasikivu. Mmekuwa mkituandalia mada nzuri.
Kwa ushauri wangu tungeweza kuona taarifa za CAG ingewekewa uzio kwamba ikienda kwenye PCCB basi iwe na muda ambao kama wakishindwa basi taratibu zingine ziendelee, kwa sababu ameshindwa kuwasilisha. Haiwezekani kesi ikakaa miaka 3 4 katika hayo maeneo.